Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Kwanza mimi nataka kuongea hii maneno. Kwanza nataka kuambia watu kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2026 ni huyu hapa, anaitwa George Natembeya. Alafu kuna kitu nimeona kule Mount Kenya, na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya ukweli. Nyinyi mnapiganishwa na Rais William Kipchirchir Ruto. Rais Ruto amepea pesa Moses Kuria, Kimani Ichung'wah kuweza kuwapiganisha nyinyi kama Wakikuyu. Na Wakikuyu msipojichunga, pia nyinyi mtachanganyikiwa vile Waluhya walichanganyikiwa wakati Wamalwa alikufa. Mumuache, mkipewa pesa kwenda kumpiga Rigathi Gachagua, mchukue pesa na mkatae maneno ya kumpiga Rigathi wa Gachagua. Rigathi Gachagua is the only leader who can stand with you, with people of Mount Kenya. And I am telling you this, take it to the bank. Rigathi Gachagua ndiye anaweza simama kwa media akaongea akisema vile jamii yake inanyanyaswa. Nimesikia wengine wanapewa pesa wamupige. Nyinyi mnajua Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na maneno ya majani chai. Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na maneno ya pombe. Saa hii pesa Kimani Ichung'wah na Moses Kuria wanapewa pesa ili wachukue pombe ambaye inaua, wapewe Wakikuyu ati waendelee kukufa. Na Rigathi Gachagua anasimama akisema hapana, hatuwezi kubali pombe haramu kupewa watu wetu. Mbona wasichukue hiyo pesa, wachukue pombe haramu wapeleke Rift Valley? Wanatumia watoto wenyu kuwagawanyisha nyinyi Wakikuyu. Wakikuyu mjichunge. Mimi ninawaambia ukweli, mimi ni mtoto wenyu, mimi ni Mluhya, mimi ni Bantu, siwezi kuwadanganya. Rais William Ruto ako na mpango fiche ya kumaliza nyinyi Wakikuyu, na mkiendelea hivi ati Rigathi Gachagua akitaka kwenda Kirinyaga, gavana wa Kirinyaga amepewa pesa, anahire vijana wanapea OCS wa Kirinyaga pesa. Rigathi Gachagua anaanza kufurugwa. Mpaka saa hii Rigathi Gachagua anahofia maisha yake, na ni kwao mahali Wakikuyu wanafaa wa protect Rigathi Gachagua sababu anapigania interest yao. Viongozi wa Mount Kenya ndio wanatumika kumupiga. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, if you want to lead this country again, you must be united. Hii separation ambaye mnagawanyishwa na William Kipchirchir Ruto, vile anagawanyisha ODM. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, William Ruto amepea pesa Joho, huyu mtu kutoka Yemen, Joho amepea pesa Junet, amepea pesa Gladys Wanga ati agawanyishe ODM. Na sio Joho peke yake, tumeona hata Oparanya ako busy anasimama vile aanze kusema sijui ako tayari kufanya nini, ati ODM ikufe, ODM ibaki ya Nyanza. Mimi nataka kuona watu wa Mount Kenya mumusikize Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is a leader who can stand and speak on behalf of the community. The way His Excellency Right Honorable George Natembeya anasimama na kusema jamii yangu haitaguzwa. Rigathi Gachagua sio mkabila. Saa hii maneno ya shule, Rigathi Gachagua alisema watoto wa Mount Kenya wanachukuliwa, baadaye ya kupelekwa shule ambayo iko karibu hapo kwao, anachukuliwa anapelekwa Mandera. Rigathi Gachagua akiprotect hiyo, si ni nyinyi anatetea? Watu wa Mount Kenya nawasihi, Uhuru Kenyatta hatakuja kusimama na nyinyi wakati mnapigwa. Mtu ambaye saa hii anasimama na kusema kuwa Maendeleo lazima ipelekwe Mount Kenya ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndiye amesimama kutetea maneno ya majani chai. Hamjamsikia Uhuru? Rigathi Gachagua ndiye amesimama akasema kuwa ya kwamba pombe haramu haitauziwa watu wetu. Mimi nataka kuwasihi Kimani Ichung'wah na Moses Kuria. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mkiona Kimani Ichung'wah na Moses Kuria, those are the enemies of the community. Hao ndio wanapewa pesa kuwagawanyisha nyinyi. Na kuna mama mwingine anaitwa Mbarire, ule mama wa Mbarire, huyo mama, na mkae kujua watu wa Mount Kenya, huyu Mbarire hajaoleka Mount Kenya, ameoleka Busia. Anawagawanyisha nyinyi, mkishagawana anachukua gari anaenda kwake Busia. Watu wa Mount Kenya, muungane nyuma ya Rigathi Gachagua ama mutapotea. Na William Ruto is in a mission to finish you, na mutaionekana kwa leadership ya Kenya. Anataka mgawanyike kabisa. Mkishagawanyika watu wa Mount Kenya, nyinyi mumeisha, mtakaa kama Waluhya vile Wamalwa alikufa tukagawanyika. Na sio target at Mount Kenya peke yake, ametarget pia Nyanza igawanyike, igawanyike kabisa. Je, nyinyi watu wa Mount Kenya muko tayari kuongozwa na Rigathi Gachagua ama mnataka kuchanganyikiwa? Pesa inatolewa ya kuleta pombe haramu kwenyu, bado mnasema ati Rigathi ni mkabila. Rigathi Gachagua is protecting the interests of Mount Kenya people. Na kama mkiendelea kusimama ati Rigathi Gachagua akikuja Nyeri, Anne Waiguru amepewa pesa kutoa vijana na kupea maOCS pesa kuamuru polisi kupiga Rigathi Gachagua tear gas. Anne Mbarire anapewa pesa na huyu sauti ya mama, sauti ya soprano Kithure Kindiki ati kumpiga Rigathi Gachagua akienda kule Meru kuongea na watu wa Mount Kenya. Mimi nataka kuwaambia mtapotea njia. Sikizeni Rigathi Gachagua. Sasa hii Rigathi anavaa kofia na ya vita ni kama ako Vietnam. Rigathi Gachagua siku hizi ako Vietnam. Vita ambaye anaenda kutetea watu wa Mount Kenya ati vijana wamepewa. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mkiona kijana yoyote amepewa fimbo ama mapolisi wamesimama kumpiga Rigathi Gachagua, msisimame, piga hao polisi, piga hao vijana. Yes, msikubali kiongozi wenyu kudhalilishwa. Sisi uko Western saa hii ukikuja ukipiga, ukijaribu kupiga na tembea, tunapita na wewe. Ukijaribu tunapita na wewe. Ulizeni Wetangula, saa alijaribu ako saa hii. So mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, nyinyi mumusikize Rigathi Gachagua. Hawa vijana wanapewa mipini na polisi maOCS kupewa pesa kublock magari za Rigathi Gachagua. Nyinyi mko wapi? Jitokezeni museme Rigathi Gachagua is a leader in Mount Kenya and we will not allow. Kama ni vita ni vita, kama mbaya mbaya, mtaheshimiwa. Lakini vile mmeanza, hey, hii Kenya mnaenda kudharauliwa na hata MCA mtaona. Mumusikize Rigathi Gachagua. I am telling the people of Mount Kenya. Sisi kama jamii ya Western tunawapenda. Hatunanga shida na nyinyi. Mlifanya kazi na kijana Wamalwa, kibahati mbaya Mungu akamchukua. Sisi tena saa hii tulikuwa tunatembea na watu wa Nyanza, tumewaweka parking. Saa hii sisi tunataka kutembea na watu wa Mount Kenya. Mkiendelea kuchanganyikiwa hivi, sisi kama jamii ya Western hatuna option bali kutafuta marafiki wengine. Na mnajua kiti ya ugavana ya Nairobi tunataka kuwapatia. Sasa mkiendelea kupigana, hata Nairobi mtapoteza.
Mimi sitaki kuona Mkikuyu akipiga Mkikuyu mwenzake. As much as umepewa pesa na Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, Anne Waiguru, Mbarire, mimi nataka kuambia remain united so that you can take the seat in Nairobi. Na nyinyi mnajua kuwa ya kwamba kiti ya Nairobi ni ya James Kaguya. Hii urais tunawaomba Wakikuyu mtupatie. Na mnajua mwenye tunapea urais ndio huyu hapa, anaitwa George Natembeya. Musipigane, msipewe pesa kugawanyishwa na rais. Hii mpango ako nayo sisi tumeijua. Amejaribu kule Western kutugawanyisha, analeta Wetangula, analeta Musalia, anaambia Musalia wewe sema ni namba 3. Haya, anaenda kwa Musa Wetangula anamwambia wewe sema namba 3, wanagawanya. Anaenda anaambia Oparanya ati sasa toka ODM pia wewe usimame urais. Anataka kugawanyisha watu. Sisi tumesema kama jamii ya Magharibi kuwa ya kwamba tuko na kiongozi mmoja anaitwa George Natembeya, na huyu hapa, na huyu ndio kusema Musalia Mudavadi atafuata nyuma, Wetangula afuate nyuma, Eugene afuate nyuma, sisi wengine tufuate. Sasa kama sisi tunatengeneza ground ya kuwasapoti nyinyi mupate ugavana, mnapigana. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, sikizeni Rigathi, msigawanyishwe. Na mimi nataka kuwapea mtihani. Mkiona Anne Waiguru sababu ako na nia ya kugawanyisha, tandika yeye. Mkiona Mbarire sababu ako na nia ya kuwagawanyisha nyinyi, tandika huyo mama. Mkiona Moses Kuria sababu ako na nia anapewa pesa, pombe haramu iletwe Mount Kenya, piga yeye. Mkiona Moses nani Kimani Ichung'wah ambaye anatumiwa na rais kugawanyisha nyinyi, piga yeye. Sitaki kuona Wakikuyu wakigawanyika. Sisi watu wa Western tunataka tufanye kazi na nyinyi. Mkigawanyika tutafanya aje kazi na nyinyi? Asanteni sana.